Angaa kidogo kwa sehemu tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunajifunza. Haleluya. Mimi na wewe tunafanyaje? Tunajifunza. Hakuna aliyekamilika. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi tutaenda kujifunza somo letu. Kichwa cha habari kinasema kushiriki katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki katika huduma. Kama unaandika kushiriki katika huduma, unashiriki vipi katika huduma? Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanamke, kama kijana, kama baba, kama mtu yoyote yule, au ni mzee yoyote, anashiriki vipi huduma? Bwana Yesu asifiwe. Kama mama, kama baba, tunashiriki huduma kwa namna gani? Anayeshiriki huduma ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mwenye moyo ulio wazi, usio na uchungu. Ni mtu mwenye moyo ulio wazi, asiye na uchungu. Mkato, asiye na wivu, asiye na chuki, asiye na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu ambaye anashiriki huduma hana moyo wa chuki, hana moyo wa uchungu, hana moyo wa wivu, wala hana moyo wa majivuno. Kama mwanamke, kama kijana, kama baba, hutakiwi kuwa na mioyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa kuwa na moyo wa huduma ulio mzuri, moyo ambao una mzigo na kazi ya Mungu au kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kama mwanamke unatakiwa kushiriki huduma ambazo zipo ndani ya kanisa. Unashiriki vipi? Unawahi kanisani? Hiyo pia nayo ni huduma. Kama hutowahi, manake hautafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo kwako mahali hapa ni huduma tosha. Kufanya yale yaliyopo ndani ya kanisa mahali hapa ni huduma mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki kazi mbalimbali ndani ya kanisa ni moja ya huduma. Huyu mwanamke au huyu baba, huyu kijana ana mzigo wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama ambaye hana chuki, hana uchungu, hana wivu wala majivuno, ana moyo na mzigo wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una chuki, hauwezi kufanya kazi ya Mungu. Utaujaza moyo chuki mbalimbali, utajaza majivuno kwamba bila mimi hawawezi. Maana yake umejaa moyo ulio na chuki, ulio na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo huu hautakiwi kwa mtu wa Mungu, au moyo huu hautakiwi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe na moyo wa majivuno, nisiwe na moyo wa chuki. Ili nifanye kazi ya Bwana, haya yote natakiwa nisiwe nayo, niyaweke kando, nitupilie mbali, niukaribishe ule moyo wa Bwana Yesu. Haleluya, ambao una kazi ndani. Yesu alikuja kufungua. Hakuna mwenye chuki, hakuna mwenye majivuno. Kazi ya Mungu haina majivuno, inajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Inajitegemea. Kama una majivuno, hautafanya kazi ya Bwana kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wala hautasukumwa, kwa sababu yule ambaye ana majivuno anasubiri aambiwe. Sasa kama una moyo wa majivuno, mimi nitasema nini kwako? Au Yesu atasema nini kwako? Atakutumaje kama una moyo wa majivuno? Atakutumaje kama una moyo wa chuki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, moyo wa chuki uondoe ndani mwako, mkaribishe Yesu akae ndani mwako ili afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikiwa na moyo wa chuki Nitamchukia ndugu yangu. Nikiwa na majivuno, nitaona mimi ni kila kitu, mtu mwingine hana uwezo, hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unasubiri mpaka uambiwe kwamba fanya kitu fulani, lakini yule aliye na moyo au ana mzigo ndani yake anafanya mwenyewe, wala hasubiri kutumwa, wala hasubiri kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pa kuongozwa, kuna mahali pa kufanya wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupasa tuwe na moyo wa mzigo ambao Bwana ametupa. Hii mioyo ambayo ni ya majivuno, chuki, wivu, inatakiwa tuiweke kando, wala tusiwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumjaze Yesu moyoni mwetu, tumjaze Yesu ili atupe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Au ndugu yangu, hutaki kazi ya Bwana Yesu? Kama unataka basi ondoa haya makandokando. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 anasema hivi, moyo au moyo wenye mzigo na kazi ya Mungu, yule mtu anakuwa yuko tayari kuacha mambo yake akafanya mambo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake uko tayari, yaani mahali popote akiambiwa Bwana kuna jambo hili natakiwa kufanya, hata kama alikuwa na kazi nyingi anaacha. Bwana Yesu asifiwe. Unapigiwa simu ambayo hukutegemea kwa wakati huo, na wewe tayari ratiba yako imejaa kwamba siku leo nafanya 1 2 3, lakini mara mtumishi anakupigia simu kwamba unatakiwa uende sehemu fulani, unaweza kuachilia yale ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha, unafanya lile ambalo mtumishi wa Bwana anakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tayari kutumwa. Tuwe tayari kufanyaje? Kutumwa. Maana sisi ni watumwa. Sisi sio bosi, sisi ni watumwa wa Kristo. Mimi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumwa wa mambo mengi. Natakiwa nimtumikie Bwana kwa mali zangu, nimtumikie Bwana kwa kazi mbalimbali ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba yuko tayari kuacha mambo yake yaharibike, lakini akimbie mambo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi ya Bwana isonge mbele, ili kazi ya Bwana isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari yani kusaidia huyu mwenye moyo wa mzigo na kazi ya Bwana, yuko tayari kusaidia, yuko tayari kuitika, niko tayari kufanya kazi au kufanya lile ambalo linatakiwa nifanye kwa wakati huo, ambalo linampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimsoma ndugu yetu au mtumishi wa Bwana kwenye kitabu cha Esta, Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Aliyepata naomba asome. Amen.
Esta 4
4 mstari wa kwanza.
hadi wa pili.
Ndiyo.
Neno linasema hivi: basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza hapo kuhusu ndugu yetu Esta. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano tosha kwako na kwangu. Alivaa magunia akaingia kwa mfalme Wakati haitakiwi kuingia kwa mfalme ukiwa na magunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliingia kinyume cha mfalme. Na wewe mama au baba, kijana, unatakiwa kuingia kinyume cha mfalme. Unatakiwa kuingia hemani mwa Bwana ukiwa umeingia umevaa magunia. Gunia ni vazi la wokovu, au naweza nikasema ni gunia ambalo limejaa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi la wokovu au limejaa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake upo tayari kuja kuomboleza, upo tayari kuja kumuinua Bwana kwa njia mbalimbali, kwa njia ya kusifu, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kumwabudu, kwa njia yoyote ile ambayo inampendeza Bwana, uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mfano kama Esther. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mfano kama Esther. Uko tayari kuona wagonjwa, uko tayari kumtembelea ndugu yako. Yamkini umeona amepata tatizo, mkimbilie kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mpaka utumiwe habari. Utakaposikia tu basi fanya. Tayari umeshajivika ile roho ya huruma au roho ya masaidiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa na moyo ambao umejaa mzigo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ana moyo wa utii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ana moyo wa utii. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kuwa na moyo wa utii. Mengi tunaaswa, mengi tunaonywa, basi tutii katika yale ambayo tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuonywa, umeonywa na umesikia ndani na limekukamata moyoni mwako kwamba kumbe hiki ninachokifanya sicho, basi unageuka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ili moyo wa mzigo wa Bwana uingie ndani mwako, manake kusiwe na makando kando. Bwana Yesu asifiwe. Kusiwe na mizigo mingine. Ukijaza mizigo mingine, moyo ukijaa unapasuka, na ukipasuka ni ugonjwa. Nani anayeweza kuuona moyo ambao umepasuka? Hakuna. Mimi sijauona, wewe hujauona, lakini ndani kuna shuhudia kwamba kuna mpasuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo mpasuko, hebu achilia, weka kando, mjaze Bwana Yesu. Yale ambayo unaona moyoni mwako yanakuzuia au yanakujaa, unashindwa kufanya kazi ya Bwana, mwambie shetani, ili sio langu. Bwana Yesu asifiwe. Niache, nataka kufanya kazi yako Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana atakuongoza kufanya. Lakini kama umejaa mioyo ya chuki, majivuno na kila kitu kichafu au maovu, lazima utaongozwa huko tu. Hata uonywe namna gani, hata wapite watumishi wa namna gani, utasema kwamba wanasema wameondoka, mimi niko vile vile. Maana umeushupaza moyo, umeweka roho ya chuki ndani yake ili usisikie lile neno. Lakini ukikataa hiyo hali, Bwana anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakufungua, unakuwa ni mtu wa Mungu, unakuwa safi, yani unasikiliza na pia unayatendea kazi yale ambayo unapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuonywa, umeonywa usivae nguo fupi, basi sikia ili lisije likapita tena. Sio kwamba hatusikii ndani, tunasikia. Kuna mtu asikii kwamba usivae nguo fupi eh? Hata wewe mwenyewe tu inakushuhudia ndani kwamba nikitoka tu ndani pale, kama una kioo unajitazama, unaona mbona leo kama napwaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa nguo fupi unapwaya, baridi inakupiga, hasa sisi wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Baridi inakupiga huku chini, manake haujajisitiri vile inavyotakiwa. Mtumishi aliyepita amekuja ni mgeni, lakini amekwambia unavaa nguo fupi ili iweje? Eh? Ili iweje? Haya mama, umeolewa, unavaa nguo fupi ili iweje? Unachotaka kiendelee kitu gani? Si uharibifu? Kwa hiyo kumbe tunaruhusu wenyewe mambo ambayo sio ambayo hayampendezi Bwana. Kwa hiyo inatakiwa tuache. Huyu mama mwenye mzigo wa Bwana anakuwa safi na pia anavaa mavazi yake ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Uwapo nyumbani, uwapo kona zote, unatakiwa kuvaa mavazi ya heshima. Na pia vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vyetu, tuna watoto, kuna maneno ambayo tunatamka ambayo sio. Kwa hiyo moyo wako usijae maneno ambayo yanamchukiza Bwana. Neno lenyewe anasema usitukane, usiibe, usiue. Lakini wewe unatukana, unaiba, unaua kwa maneno. Sio mpaka uue mtu afe hapo uone hapo umempiga panga amekufa yuko pale. Hapana. Kwa maneno pia unaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo pia Mungu hataki au Bwana Yesu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mzigo moyoni mwetu, uwe mzigo wa Bwana Yesu kufanya kazi yake. Haleluya. Haleluya. Huyu mtu ana upendo. Mtu mwenye upendo kwani anakuwa na chuki au anakuwa na majivuno? Mwenye upendo anakuwa na majivuno? Ana wivu, ila awe na wivu wa Bwana. Huo ndo haukatazwi. Wivu wa Bwana ndo unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usijawe na hayo mambo. Mwenye upendo na Mungu ana moyo wa mzigo ambao unafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia moyo wake hukunjuka, hukunjuka kumtumikia Bwana. Hukunjuka kwa namna gani? Anamtolea Bwana, anawatolea walio wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huduma mojawapo. Sio kwamba wote hapa hatuna huduma, tuna huduma nyingi tu, ila basi tu hujataka kufanya. Unasukuma, unasema kwamba nitaonekanaje na mimi nikifanya hivi? Hapana, anayekuona ni Bwana Yesu, sio mimi. Anakuona Bwana Yesu kwamba unafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi yake kwa kuwa anakuona yeye. Nikikuona mimi utaona kwamba yule anajivuna, tayari unaingia kinyongo. Kishasikia tu kwamba anajivuna, anajipendekeza, tayari umeshaingia kinyongo, hutofanya tena. Lakini ukimsikiliza Bwana Yesu, ukiacha kelele zile za shetani, utaona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Utaona nini? Matunda. Anasema huwa anaukunjua moyo wake, maanake anakunjua kuanzia mwilini. Unamwona muhitaji unamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona muhitaji unamtendea. Umemkuta ndugu yako hawezi, unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kujipendekeza, unamsaidia. Ataona kwamba uko pamoja na yeye, ataona upendo ndani yako. Sasa kama hauna upendo, hautaona uzuri wa mwenzako au hautaona ubaya wa mwenzako. Yaani anapata shida, wewe unaona unafurahia, ambapo hukutakiwa kufurahia. Itakiwa kuwa na moyo ule wa upendo wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja awe na moyo na mzigo wa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Au kuwa na huduma. Mhudumie ndugu yako kwa kila hali. Mfano, umeenda umemkuta mwenzako amelala, hawezi kufanya kitu chochote, yamkini ana watoto au ana chochote kile ambacho alitakiwa kufanya, lakini kwa muda huo ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifike tu ukasema mi kwa sababu ni mgeni tu siwezi kumsaidia kitu chochote mahali hapa, unamsalimia tu na kuondoka. Hapana, wewe ni mpendwa katika Bwana. Mwambie ndugu yangu, naweza kukusaidia ambalo unashindwa, ambalo liko ndani ya uwezo wangu. Akisema ndio, msaidie. Na ukimsaidia, ukifanya ile huduma, basi isiwe ndo matangazo, nilienda nilienda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la kusema nilienda, ili mwingine ajifunze kwamba kumbe ndugu yangu anaumwa, kumbe ndugu yangu anapata shida, na yeye ashtuke kwamba alienda akamsaidia, ngoja niende nikamtazame. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ila sio kwa kumsema vibaya. Fanya huduma sio kwa kumsema vibaya au kwa kufanya huduma kwamba ngoja nimkomeshe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya huduma kama kwa Bwana. Umekuja hemani mwako, kiti kimegeukia kule, kigeuze kikae mkao ambao unatakiwa. Yaani mwingine ataondoka hapa hemani mwa Bwana hata hajasogeza kitu chochote na wala haoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na macho akina mama, tusisubiri tu kwamba wapo wazee, wapo mashemasi, wapo sijui kina nani. Sio wamama wenye idara yao, hapana. We mwenyewe una huduma, unaweza kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sio tuje tu tunaingia na kutoka. Kama mama nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaingiaga ndani unatoka bila kufanya kitu chochote eh? Si lazima uweke sawa ufanye chochote ambacho kinakuzunguka. Mgeni amekuja, bakuli iko mlangoni, utamkaribisha aingie? Si utakimbia kutoa ile sufuria? Basi na hemani mwa Bwana ndivyo kulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hemani mwa Bwana ndivyo kulivyo. Kimekaa kitu vibaya kifanye, usisubiri mpaka uambiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata peke yako usukumwe tu huko, njoo hemani mwa Bwana, fanya ambalo linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sio uje Jumapili umekuja umeabudu, wiki nzima haupo, umekuja umeabudu pale ulipokuwa umekaa, umetoka, tumefunga ibada, umeondoka. Hata kusema kwamba wiki nzima sijafanya chochote hemani mwa Bwana, basi ngoja hata nibebe viti hivi nisogeze pembeni. Sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea, labda mkusanyiko wote ambao unaendelea, nibebe viti nifagie, angalau kanisa likae sawa. Tunawahi majumbani, kwa maana umekuja tu kuabudu na kuondoka, hakuna hata huduma hata mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira tu yenyewe yanayotuzunguka yanatucheka. Sisi ndio wanawake wenye macho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuna macho, tunaona, sio kwamba hatuoni. Hamna kazi ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huduma za hapa mahali ni za kila mtu, ni ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haijawekwa wala haijapangwa kwamba ni ya fulani tu. Unaweza kurekebisha kitu kimekaa vibaya, rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio atajua mwenyewe aliyeweka. Hapana, hatuendi hivyo. Kama idara ya wanawake hatuendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tuwe na mizigo ndani wa kazi ya Bwana, tufunguke kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, huyo mtu itafika mahali atakuwa na huduma inayofaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa na huduma ambayo inafaa atafanya. Mwanamke, unaweza kusema na mtu nje ya kanisa kwamba Yesu anakupenda. Ile tu neno tu Yesu anakupenda, tayari umeshawakilisha Bwana Yesu. Haleluya. Hiyo ni huduma mojawapo. Anasema huduma hiyo huwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ambayo unaifanya yoyote ile ni baraka, sio balaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio balaa, ni baraka. Huduma njema ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huduma njema ni nini? Ni baraka na sio kikwazo. Na pia usiwe kwazo kwa mwingine katika kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wewe ni mwimbaji au ni mhubiri wa namna yoyote ile. Sasa ikatokea kwamba umeenda kinyume na, yamkini amekwambia rekebisha mahali fulani. Tii. Tumeambiwa hapa anakuwa na moyo wa utii.
Huyu mtu anakuwa na moyo wa utii, mwenye huduma. Sasa kama mwanamke una huduma alafu unakuwa huna moyo wa utii, tukuhesabu vipi? Tuko pamoja na sisi? Uko pamoja nasi? Uwe baba, uwe kijana, uwe mzee, uko pamoja na sisi? Huna moyo wa utii, umeambiwa rekebisha mahali fulani, imba hivi, unakasirika, tayari chuki imeingia ndani. Unaondoka hapo unakuwa na chuki. Sasa kama una chuki ndani yako, nini utakiwakilisha mbele? Bwana Yesu asifiwe. Nini utakiwakilisha mbele? Umefanya huduma isiyokuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya huduma isiyokuwa na nini? Na matunda. Maana yake ni chukizo. Hasa kama hujafanya kwa upendo, umekasirika, mimi ninayekutazama au mimi unayeniongoza nitakutathmini vipi? Nitajua Yesu hayumo ndani mwako, ila uko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ambacho hakitakiwi tuwe hivyo. Sitakiwi niwe na kujaji, na pia hutakiwi kunijaji mimi. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa kwamba umekatazwa usifanye hiki, basi tii. Ukitii kwani kuna kukatika mikono? Ukitii kuna kukatika mikono au unakatika shingo? Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukatika eneo lolote. Shuka ili Mungu aseme na wewe nini ufanye. Sasa Mungu atasema na moyo ambao una chuki ndani, au Mungu atasema na moyo ambao una majivuno ndani? Unasema mimi bila wao, bila mimi pale hawawezi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye wewe kama kwa Bwana, usisubiri kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tumeitwa na Mungu ili tumtumikie, tufanye huduma yake au tufanye kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako isiwe kikwazo. Huduma ya aina yoyote isiwe kikwazo kwa mtumishi wa Mungu, kwa wanaokuongoza, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, usiwe kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mikusanyiko ya aina yote ile, sisi ndio tukielelezo. Unakuta wanasema kwamba ni mlokole mwenyewe, mbona anajibu hivi? Kwa hiyo tuchunge maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mikusanyiko ya nje tuchunge majibu yetu, tunene vizuri. Ukinena vizuri, hata siku nyingine watakuita. Bwana Yesu asifiwe. Watakuita, angekuwepo fulani. Maana yake huwa unawafaa kwenye huduma ile ambayo wao huwa unatenda, unawafaa. Usifike mahali wakwambia nani mnamweka nani yule? Hapana, tusifikie hatua hiyo. Maana yake haueleweki, hausomeki. Sasa tunatakiwa kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanaoimba kwamba eleweka, kama uko nje tujue uko nje, uko ndani basi tujue uko ndani, umeokoka tujue umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kikwazo kwa namna yoyote ile, nje na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kikwazo. Unaanza kusema wamezidi na michango yao. Hapana, atatoka nani ajenge kama sio wewe? Kama sio wewe na mimi. Hapa tuna ujenzi, huko mbeleni kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa tufanye. Kwa hiyo jitie moyo na kile ambacho unapata, fanya. Mungu atakuja kufungua milango ambayo wewe hukutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni huduma mojawapo. Hela yako unayotoa ni ndogo, ili unyanyue jengo mahali hapa, ufunike jengo hili. Wanasema ujenzi hauishi leo wala kesho, lakini sehemu ndogo ambayo unafanya Unatumika na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hautumiki peke yako. Ule moyo tu wa upendo ndio unaokusukuma kwamba sasa hiki kula, hiki toa kwa Bwana, hiki kula, hiki toa kwa Bwana. Alafu ni waase ndugu zangu, tusile mafungu ya kumi. Tukila mafungu ya kumi hata hela ya kuchanga hatupati. Sawa ndugu zangu, hatupati. Fungu la kumi linatakiwa litolewe madhabahuni pa Bwana, ndio mlango wako wa baraka. Sasa baraka utazipata wapi kama hujatoa fungu la kumi? Una 10,000 umepata, umefanya kazi, umefanya shughuli yoyote, umepata 10,000. 1,000 tu peke yake nitakiwa uitolee moja ya kumi, lakini hiyo moja ya kumi yote mpaka hata ile ya kwako 90 nzima unakula. Naomba tufunguke wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hajaandikiwa mtu yoyote wa kusimama kwamba mafungo ya kumi meza imeshaandaliwa hapa ni kina fulani tu, hakuna. Kila mmoja anatakiwa kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kijana, iwe baba, iwe mama, iwe mtoto. Nakumbuka mwalimu alifundisha kwamba watoto wetu tuwafundishe kutoa. Kwani hatujifunzi kwa watoto? Umempa andazi, alafu inafika mahali unasema naomba, anakukatalia. Haya, huyo Mungu wako je? Si ndio atakunyima vyote? Amekupa, umepokea, anakuomba, unamkatalia, na wakati wewe ndiye uliyempa. Sasa Mungu ametupa, bado tena unamnyima haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Fanya huduma zote, lakini fungu la kumi usiache. Uwe baba uwe mama, na kama ndani ya nyumba mnaelewana wote wawili, mmelijua neno, epuka mama kula fungu la kumi. Epuka mama kula fungu la nini? La kumi. Una mume ambaye hajaokoka, unajua namna ya wewe kutoa fungu la kumi. Hata asipojua yeye, wewe una namna. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate baraka, ile hela unayopewa, toa fungu la kumi. Ni huduma mojawapo. Sasa hata hiyo tu hauna, uko upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Uko upande gani? Kama tu hata fungu la kumi upati, ina maana hatupati hela? Si tunapata? Mwenyekiti wangu anasema kwa mama, unataka kula maandazi, kula basi mawili matatu, niachie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niachie kwa Bwana. Sasa wewe una 90 nzima, hii moja tu. Tena kuna sauti hizi, nasema kwa sababu yamenipata. Kuna sauti hizi, mbona pale hujafanya? Yaani ungefanya hivi tayari. Ukishapeleka pale basi, afu amani inatoka, unabaki mtupu. Shetani anakwambia si utapata, utaongezea pale, utakuja kufidia. Haiji kutokea ya kufidia, bali na ile utakayopata nayo utailimbikiza, nayo utakayopata utalimbikiza. Mwisho wa siku wewe sio mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya kwanza, toa fungu la kumi. Mbona unakula? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakula basi tutoe mafungu ya kumi. Hela yake ni ndogo sana kuliko hela ambayo tunapata sisi. Una mazao umevuna, basi ile hesabu yako ya mazao toa ile moja yako ya kumi. Una biashara yako, ile faida yako itolee fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Una mifugo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzaliwa wa kwanza anatolewa jamani, hata mimi huwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asionekane tu kwamba ni yule yule anatoaga fungu la kumi. Hapana, sio kwamba anajiona au anajisikia yeye ndio mtoaji. Hapana, natamani na wewe utoe, ufunguke eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tufunguke maeneo hayo. Ni haki ya Mungu, si haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunabaki na nyingi, hatubaki na kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ilinganishe huduma yako na neema ya Mungu. Je, inaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ilinganishe huduma yako. Oh, samahani. Ilinganishe huduma yako na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Aliyepata nitaomba asome. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe ataitunzaje kanisa la Mungu?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatufanyi kazi ya Mungu ya nyumbani mwetu tu hatuyafanyi. Sasa kama tunayafanya ya nyumbani mwetu, basi na kwa Bwana tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaacha kufanya ya Mungu, tunafanya ya kwetu. Neno linakataa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi ya Bwana. Kama mwanamke, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huduma mbalimbali ufanye. Anasema huduma yako angalia au muulize mkuu wako yeyote ili upate msaada. Awe ni mchungaji, awe ni mzee, awe ni kiongozi wa aina yoyote ile, kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani. Je, hiki kitu kinapendeza? Kuna vitu vingine unaweza ukauliza na ukapata majibu ambayo yako sahihi. Kuna kitu kingine unaweza ukauliza ukakatishwa tamaa, lakini pamoja na kuwa umekatishwa tamaa, endelea kumwomba Mungu kwamba kumbe pale amekataza nisifanye hivi, kumbe lile ni chukizo mbele za Bwana. Usikasirike moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike moja kwa moja kwamba wamenidharau. Hapana. Maana yake umefanya nje ya mpango wa Mungu, hujafanya mahali pake. Sasa ukirekebishwa, kubali kurekebishika. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kufanyaje? Kurekebishika. Bwana Yesu asifiwe. Maonyo mengi yanapita, lakini tumekaza mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili huduma zetu zisonge mbele, tunatakiwa kutii, tunatakiwa kutenda, tunatakiwa kufanya vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutatenda, maana yake Mungu hayupo pamoja nasi. Huduma yoyote ili iende ni kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu, natamani nifanye hivi, nisaidie ili nifanye vile vile Bwana unataka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana nisaidie, natamani kuingia imani mwa Bwana kwa wakati. Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya, lakini ukikata tamaa naye ataacha, hatofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikata tamaa naye hatafanya, lakini ukinyanyuka ukajitia nguvu, ukajitia moyo, Bwana atafanya pamoja na wewe kwa kuwa umenyanyuka, umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako itapata kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje sifa kutoka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako usingoje sifa. Pale ameimba sana, yaani ameubariki moyo wangu. Ukinyanyua mabega tu tayari ile huduma imeshushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema bila mimi pale, bila mimi mna hawawezi. Hapana, sisi sote hatuwezi. Kuna anayeweza? Hata mimi siwezi, siwezi kabisa, lakini Bwana anaponiwezesha nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Pale Bwana anaponiwezesha nafanya, na wewe unapowezeshwa fanya, usiache. Bwana Yesu asifiwe. Usifikie mahali kwamba umeumwa umebanwa sana ndipo useme kwamba yani ningejua ningemtolea Bwana, muda ushaisha. Bwana Yesu asifiwe. Au ningenyanyuka ningeenda, lakini leo siwezi, tayari muda umeisha. Nyanyuka ungali una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ungali una nguvu. Wanasema jioni imekaribia, miaka hairudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hairudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wakati tumefika Mbezi, nikawa naona wamama wanabeba ndoo kubwa, ndoo ndogo juu. Nikasema sasa huyu anawezaje? Mimi mbona nitadondosha? Bwana Yesu asifiwe. Na anakokwenda anaenda anaenda tambalale tambalale, alafu anafika anaanza kupanda mlima, anaenda kule juu karibia kanisa lile la kule juu. Ana ndoo kubwa na ndogo iko juu. Uliza ametoka nayo wapi? Hapo kwa Maembe au kule kwa Mama Jaki mwisho kule mwanzo wa mto. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta maji, lakini mwambie leo abebanishe hizo ndoo kama anaweza. Atembee kutoka kule asage ule mchanga wa bonde kwa bonde mpaka afike kule. Hawezi. Sasa tufanye angali tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye angali tuna nini? Tuna nguvu. Huduma yako ifanye ungali una nguvu. Itafika mahali utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Itafika mahali utashindwa. Mimi nimefika mahali nimejifunza. Mama yangu hapa ana dada yake ambaye sisi tunamuita mama mkubwa. Alivyokuwa si kama sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alivyokuwa sio kama sasa. Nimemkuta anafanya shughuli zake kwa haraka, lakini leo hii hawezi kufanya kama alivyokuwa anafanya. Sasa anaumia ndani. Ningekuwa na nguvu saizi ningeenda Sinza, ningekuwa na nguvu saizi ningekimbia mahali fulani, lakini saizi hawezi kukimbia kimbia, hawezi. Lakini sisi tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya huduma kama kwa Bwana, tusisubiri kusukumwa au kuongozwa. Jiongoze mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jiongoze mwenyewe, tusisubiri kuongozwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki kwa neno hili fupi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa neno hili fupi. Naomba tusimame. Amina.
Mwalimu samahani,
Amen.
naruhusiwa kuuliza swali?
Karibu. Naomba tukae.
Umegusia suala la zaka au fungu la kumi kwa mkazo, kwa msisitizo.
Amina. Amina. Amina.
Mimi naomba kuuliza swali hili kwamba ni kweli naweza kuwa na shughuli yangu, naweza kuwa labda na biashara au na Na ajira yangu na kila mwezi naingiza cha kuingiza maisha.
Karibu.
Sijui ni sawa hapo au
Si sawa baba, si sawa.
sio sawa?
Ndio jibu linakuja hivi. Amesema unapopata yani ile hela yako, fedha yako, unafanya biashara baba amesema, au unajiajiri kazi ya aina yoyote ile, hata kama unakaanga karanga. Nimekaanga karanga, mama na baba ni shahidi. Jamani, mimi nimetoka ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Nimetokea ndani mwao, wameniozesha wao. Nasema haya kwa sababu nimejifunza, na sikujifunza kwao tu, tangu nimetoka kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nimetoka kijijini. Samahani baba, naomba ukae kidogo nimalize,
Subiri umalize kujibu alafu nikae.
nitachukua muda. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukiona vyema mwalimu, utakapokuwa umeishia, labda wanafunzi wenzangu nao wanaweza wakawa na cha kuongeza.
Watanisaidia. Amina. Naomba nijibu kwanza mimi, maana mimi ndio nimelileta hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimelelewa kijijini. Kijijini, ili upate fedha, ili niende nikanunue daftari, nasema kwa sababu nimeyapitia hayo, ili ning'oe nyasi za kujengea nipate nini? Pesa. Ile ni kama biashara. Sasa nitakapouza mzigo wangu 250, hapo shilingi ngapi fungu la kumi? Kwa watu wa zamani shilingi ngapi? 250, 25. Shilingi 25, shilingi moja, shilingi mbili, mpaka inafika shilingi ngapi? Sio shilingi 25,000, hapana, shilingi 25. Bwana Yesu asifiwe. Natoka na mzigo naenda kuuza mbali, kama hapa na Makumbusho, mzigo wa kuni naenda kuuza 150. Nasema yale ambayo nimeyapitia. Kule kuna ndizi, kuna maandazi, kuna miwa ambayo kijijini haipo. Lakini nakumbuka kwamba nimeambiwa nitoe fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikala alafu nikabakisha ile ya fungu la kumi. Nilikuwa mwanafunzi, maisha yote nimeyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kupata, ya kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyapitia, kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo lazima nitoe nini? Fungu la kumi, kwa sababu mimi mamangu ndo aliwahi kuokoka kabla. Kaka ananielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe fungu la kumi, nimtolee Bwana ili nipate nini? Baraka, kesho na kesho kutwa nipate zaidi. Niliendelea hivyo kufanya hivyo na hivyo na hivyo mpaka nikafikia hatua sasa natoka nyumbani nikaja mjini. Nini natafuta? Mshahara wa kwanza ilikuwa ni shilingi 3,000 mwaka niloingia mimi. Shilingi ngapi? 3,098 kama sikosei mama. Shilingi 3,000 mwezi mzima. Shilingi 3,000 fungu la kumi shilingi ngapi? 300. Nitakiwa nitoe kwa kazi yoyote ile. Yaani hata kama umebanwa unajenga. Jamani, mimi watoto wangu wanasoma shule ambayo kidogo ada yao ni ya chini. Naweza nikasema inalingana na primary, kwa sababu primary michango yake ni ya kila siku, lakini ukiipigia mahesabu unaweza ukakuta ni sawa na ungesomesha wapi? Shule ya nje. Sasa nasomesha na mimi fungu la kumi natoa ile ile ndogo, tunagawana kula, tunagawana watoto, tunagawana walimu, tunagawana na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na nikikutajia hela ninayokula ni ndogo, na unaweza ukashangaa, na unaweza ukasema wewe unawezaje kuishi?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa ni hela ndogo sana, lakini hiyo hiyo tunanyang'anyana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata 110,000 yangu ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaloliongea hili ndilo ninalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kwa kujivuna. Mimi sijajenga na ninatamani nijenge. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nijenge, lakini bado nakusanya hazijai. Sasa kama hazijai, unafikiri ile 1 ya 10 ndio itajaza pale? Kama nikiila ile 1 ya 10 nitaijaza pale? Sasa kama haijai, wewe unayefanya kazi, unayesomesha, unayetaka kujenga, toa 1 yako ya 10, utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakataa kwa mtu ambaye anasema hivi, mimi sasa hivi najenga, si nini na nini. Nakataa. Niwaambie kitu, miezi 2 au 3 nikakaa na babangu, nikasema, Mungu wangu, watoto wanakuwa, siku zinakwenda, baba tutajenga lini? Akasema, mama tutajenga. Hata angekuwepo ningeongea hili neno. Upo wakati.